Na mtazamaji, nikiachana na kaunti ya Busia, shughuli za biashara zimetatizika kwa muda kwenye soko la Kapkateny, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, baada ya wafanyabiashara kushiriki maandamano ya amani kulalamikia mazingira duni sokoni humo, ikiwemo ukosefu wa vyoo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao David Wabomba, wafanyabiashara hao wamesema licha ya soko la Kapkateny kuwa miongoni mwa masoko yanayotoa ushuru wa kiwango kikubwa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma, hawajatengewa fedha zozote za kunadhifisha soko hilo kwenye bajeti ya kaunti ya Bungoma.
Hii Kapkateny Market haijawekwa katika allocation yote ya county government. Lakini katika allocation ya ushuru sisi tunatoa ushuru kwa revenue department. Kwa hivyo ile miaka 5 ya kwanza hatukupata chochote. Ile miaka 5 ya pili hatujapata chochote. Huu mwaka wa Lusaka ambao amerudia final lap hii. Mwaka wa kwanza hatujapewa chochote. Hii planning ya financial year 2024 pia 2025 hatujaweka katika mahali popote. Kwa hivyo sisi tunataka to demand from the county government ya kwamba annual development plan yenye imepangwa 2024-2025 pia county government ituweke ndani ya program ili sisi pia tupate maendeleo.
Tunaongea juu ya mtaro ya Kapkateny. Mtaro ya Kapkateny kweli imeharibika. Ukienda kwa wamama kukojoa, wanakojoa tu kwa mitaro, wanawafunika leso ndio wakojoe.
Sisi kama hona wa Kapkateny wawezi jenga soko zingine, wajenge Kipsikoni, wajenge Kaptama, wajenge Kapso, wajenge Cheptais, na Kapkateny ndiye nazaa hizi soko zote. Sisi tumekataa, hatutakata ushuru. Yenye imefanya imetukasirisha sisi, tumeona vibaya na tuna imani na hawa collector revenue hawa, maana wanakuja kucollect na tunasutukia wanachukua vitu yetu.
Tunataka hii soko itengenezwe. MCA wetu ametutupa. Hatufikiri, angalia vibanda. Angalia kibanda chetu. Tumesauliwa, hatuna choo. Ona mitaro huku. Angalia tu soko vile inafanana. Hii soko ni mama ya hii masoko ya Mount Elgon. Hii soko ndio inasaa. Tunakubaliana hivyo. Tafadhali wakuja kutengeneza soko, na kama sio hivyo hatuna kulipa ushuru. Waende wakate mahali penye wamejenga soko.